Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona hapa niko sokoni, niko soko Kongo. Kama mnavyoona hapa, naona mama ambaye anauza dagaa. Habari yako?
Salama dada.
Unaweza ukatuambia unaitwa nani?
Naitwa Indu Zainabu.
Okay, kazi yako ni kuuza dagaa.
Ndiyo.
Unaweza kuwa unafahamu ASOV?
Ndiyo, naifahamu.
Na ASOV unaifahamu vipi?
Naifahamu maana inatusaidia wajane wasiojiweza na wale ambayo hawana maisha, inatusaidia sana.
Wewe kama wewe binafsi, usiwazungumzie watu wengine. Wewe kama wewe binafsi, ASOV imekusaidia nini?
Inanisaidia sana kabisa. Jua hali nilikuwa nayo, lakini kupitia ASOV inanisaidia sana.
Wewe mama uko na familia?
Ndiyo.
Uko na watoto wangapi?
Watatu.
Uko na watoto watatu. Watoto wako watatu wote wanasoma?
Mbo wote wanasoma kupitia ASOV.
Asante sana mama. Na ukitizama hii biashara ya dagaa, eh? Hii biashara ya dagaa inaweza kukusaidia kwenye maisha yako, ndo inakufanya wewe uishi na familia yako vizuri?
Ndiyo.
Na kuna wamama wengi ambao nawafahamu hawafanyi kazi, kazi yao ni kukaa tu nyumbani. Wewe unawashauri nini au kina mama wengine ambao hawataki kufanya kazi?
Nawashauria wakimbilie kwenye ASOV, inasaidia watu sana.
Wapenzi wa ASOV TV, kama mlivyomsikia anasema kwamba vitu vingi tu ambayo imesaidia na inasaidia watu wengine. Kumbe kama vipi wewe una kitu ambacho unataka kusaidiwa, usikose kufika. ASOV inapokea kila mtu, haichagui rangi au kabila, inampokea kila mtu. Wapenzi wa ASOV TV, natumai bado mnaburudikishwa na kipindi chetu cha leo. Niko Kasenga, niko hapa na wacheki kina mama ambao wanafanya kazi. Habari yako mama?
Mzuri sana.
Uko salama? Unajua ASOV?
Ndiyo.
ASOV unajua kivipi?
ASOV ni muradi inatusaidia sisi wakina mama.
ASOV imeshawahi kukusaidia nini kwenye maisha yako?
Shanisaidia kumuradi ya kusomesha watoto kumukopo.
Na wewe unatumai kuisaidia nini ASOV?
Naisaidia ASOV iendelee mbele sababu na muradi ya mzuri.
Uko na familia ya watoto wangapi?
Niko na familia ya watoto 8.
Bado uko na mume wako?
Niko na mume wangu.
Hivi kama unafanya kazi na mume wako anafanya kazi, unajisikiaje?
Nasikia mzuri sababu niko na mkopo ya ASOV.
Na au kina mama wengine ambao wamekaa nyumbani hawana kazi, wanawashauri nini?
Na washauri nao wafike kwa ASOV nao waje wapate muradi ya mkopo sababu watusaidie wazazi, tusaidie watoto na wabwana wetu.
Ukitizama kuna nyumba nyingi ambazo ziko na kina mama ambao wako na pesa lakini wanakataa kufanya biashara wakitumaini kwamba mume wake yupo anaweza kumsaidia kwa kila kitu chochote. Huyo mama wewe unaweza kumshauri nini?
Naweza kumshauri naye ayue naye gisi ya kutafuta maisha iko ngumu. Kusaidiana na mume ni mzuri. Sasa wa baba ndo wanatufuruga sana. Kunazo taufanya na uko na ile bidii unakuta uko na mume mubaya hata itika na wewe utumike, lakini namshauri anayeangalia gisi ya kutafuta.
Kawaida kipindi kinaendelea hapa, niko na mwingine mama. Habari yako mama?
Mzuri dada.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Mama Furaha.
Unaitwa Mama Furaha. Unafahamu ASOV?
Ndiyo.
ASOV unaifahamu vipi?
ASOV naifahamu, ni mradi wa kusaidia wajane na mayatima.
ASOV imeshawahi kukusaidia nini kwenye maisha yako?
ASOV inanisaidia kukulisha watoto na kusomesha.
Na kina mama wengine ambao wamekaa nyumbani hawana kazi wanawashauri nini na unawaambia nini?
Na washauria wakuye kwenye ASOV ili nao waendelee kumaisha.
Uko na familia ya watoto wangapi?
Mimi niko na familia ya watoto 7.
Kwanza hii uko nayo kichwani ni nini?
Ni unga wa mihindi.
Ndo unauza eh?
Hapana, njo nachuruzaga hii.
Ndio unachuruza. Unaweza ukashusha mara moja nikaona. Hapo ukiuza hiyo ukipima unauza bei gani?
Hii tunaujisha 500 kigosi.
Unauzisha 500. Hii iko na faida ambayo inaweza kukufanya wewe uishi na watoto na familia.
Ndiyo.
ASOV TV hapa niko Kasenga, niko na kina mama ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo kama hizi za kuuza unga, biashara zingine tu mbalimbali. Hapa niko na mama Fura, naona kuna mtoto mgongoni, amesema na watoto wa 7. Hivi unawezaje kulea watoto wa 7 kwa mtaji wa kuchuuza unga?
Ndiyo.
Unaweza kulea watoto kwa mtaji wa kuchuuza unga tu basi?
Ndiyo.
Na mume wako anajishughulisha na kazi gani?
Mume wangu hana kazi.
Mume wako hana kazi. Yaani kiufupi wewe ndo baba nyumbani, wewe ndo unafanya kila kitu nyumbani.
Ndiyo.
Kutokana na maisha ya sasa ni kwamba mama na baba wanakuwa na pasenti sawa sawa, 50-50. Kwani wewe unaichukuliaje kuwa wewe ndo uko na hizo pasenti 100 afu mume wako anakuwa hana pasenti hata moja?
Juu ya kukosewa mtai ndio maana mie nakamata hiyo depense yote.
Kwani yeye mume wako hawezi kufanya kazi nyingine?
Leo hii namruhusu sasa, leo nitaenda mshauria aje kwenye ASOV juu tupate maisha kuendelea mzuri.
Asante sana. Wapenzi watazamaji, natumai mmemsikia mama alivyosema. Amesema kwamba leo atamshauri mume wake aweze kufika ASOV atizame cha kufanya. Wapenzi watazamaji, hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Natumai kipindi chetu cha leo kimewaburudisha. Niko na kina mama hapa, niko na Dafura. Dafura, bora kama usiku umeingia, kwa nini usiendi nyumbani kwa ajili maybe mume wako yuko nyumbani anakusubiri?
Kwa juu ya kutafuta maisha.
Haya, wapenzi watazamaji, mnasikia maisha yalivyo magumu. Mwanamke hadi usiku unaingia yuko tu anatafuta maisha, mume wake yuko nyumbani. Asanteni sana wapenzi wa kipindi chetu, asanteni sana wapenzi wa ASOV TV, naomba msichoke kutizama vipindi vyetu. Asante sana.